Kwingineko, Rais William Ruto amewaonya wabunge dhidi ya kufuja pesa zilizotengewa hazina ya ustawi wa maeneobunge NG-CDF na kuwataka kuwajibikia shilingi bilioni zaidi ya 57 zilizotengewa hazina hiyo mwaka huu. Rais aidha amewataka wabunge kurekebisha sheria ili hazina hiyo itambulike kikatiba. Akizungumza kwenye maadhimisho ya miaka 20 ya hazina ya ustawi wa maeneobunge, Rais Ruto alitaja hazina ya NG-CDF kama ambayo imewezesha ajira mashinani na kufanikisha masomo ya watoto milioni 1.2 kutoka familia zisizojiweza kupitia basari ya shilingi bilioni 15.
I wrote to Parliament and I gave you five aspects that I think will assist us as a country to consolidate our democracy and our development paradigm. One of them is to make CDF a constitutional provision.
The fund has facilitated the establishment of 3,087 new primary and secondary schools, including 16 new schools for students with special needs. These have gone a long way in supporting the government's policy of access to free primary and secondary education.